Naam, asante sana mtazamaji kuendelea kuwa nami katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Nimeanza nawe saa 1 kamili na kiukweli ni kwamba saa 3 kamili nitakuaga kwenda kujiandaa kwa ajili ya kipindi kingine hapo kesho. Sasa leo ni United Nations Public Service Day. Leo ni siku ya huduma kwa jamii, kwa umma. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajitolea usiku na mchana kwa ajili ya kutoa huduma kwenye jamii. Kuna watu wanakwenda kufanya usafi kwenye hospitali, mitaani, kuna watu wanaenda kutoa misaada, kuna watu wanakaa na watu wanaambia kwamba tunaweza kufanya hiki. Kuna watu wanaenda kuwapa faraja pia watu wengine, lakini kimsingi kuna watu wanajitolea damu, wanafanya mambo kadha wa kadha, lakini katika kuhakikisha kwamba siku hii inakuwa na mafanikio zaidi. Nakwambia siku hii Umoja wa Mataifa, nitakusomea kwa Kisukuma, anakwambia intends to celebrate the value and virtue of public service to the community, highlight the contribution of public service in the development process, recognize the work of public servants, and encourage young people to pursue careers in the public sector. Since the first awards ceremony in 2003, the United Nations has received an increasing number of submissions from all around the world. Hapa msisitizo mkubwa lakini pia unawekwa kwa vijana katika kuhakikisha kwamba kwanza wanachokifanya kwenye jamii kinatambulika, lakini wanatengenezea mazingira ili kesho kesho kutwa wawe watoa huduma nzuri tu kwa jamii. Tunafahamu mashirika makubwa ambayo wanatoa huduma kwa jamii yapo mengi tu, lakini moja kati ya watu ambao wanatoa huduma nzuri tu kwa jamii ni taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania. Na moja kati ya taasisi hizi wageni wake nipo nao hapa ndani ya studio, lakini pia nipo na wadau wengine ambao wanafanya kazi kubwa katika kurejesha kwa jamii. Sasa mtazamaji, wageni wangu katika kipindi kwa siku ya leo tukiangalia hizi huduma kwa jamii, lakini vile vile tukiangalia kuna tukio kubwa tu la kijamii ambalo litafanyika hivi karibuni. Utaniambia ni tukio gani na litafanyikaje? Karibu sana. Kama una kalamu na karatasi nukuu nakili baadhi ya mambo ambayo nakuwa nayasema hapa ili utakapokuuliza swali ama kuchangia uwe na nafasi nzuri zaidi. Nipo na kina nani? Nipo na Roda Kabarua. Yeye ni mkuu wa kanda bodi ya utalii kanda ya Ziwa. Roda, karibu sana.
Asante.
Hapa ni nyumbani kwako bwana.
Kabisa.
Utalii unaendaje Mwanza hapa?
Utalii uko vizuri.
Tunaweza kwenye manifest au tuseme kwamba labda kipindi cha 2020 mpaka 2025 serikali ilipanga kwamba ifikishe watalii milioni 5. Sasa imewafikisha na 2025 mpaka 2030 inataka idabo. Tunafika huko?
Tutafika. Sio kwamba tumefika, tumezidisha.
Tumezidisha. Haya, asante sana. Utatuambia pia bodi ya utalii inafanyaje hapa kanda ya Ziwa. Kuna vivutio vingi sana.
Asante.
Pamoja na Roda nipo na Magdalena Ngasa ambaye ni mkufunzi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha kubwa ambalo litafanyika. Ni tamasha lipi watasema hapa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Tutatuambia pia kule St. Augustine mmefanya nini kurudisha kufanya kazi kwenye jamii. Huwa mna ile siku inaitwa Community Day, eh?
Ndio.
Sawa. Lakini pia tupo na Baraka Asege ambaye ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Nyie mmeambiwa sasa hapa kwamba mjiandae kesho kesho kutwa muweze kufanya vizuri sana kwenye kufanya kazi za kijamii. Mpo tayari?
Sahihi. Tupo tayari kabisa.
Sasa karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa moja kati ya mambo ya kijamii bwana ni utalii. Hebu niambie kwa sasa hivi hapa Mwanza tunafanya nini katika kuhakikisha kwamba utalii sasa unapiga hatua kubwa sana, kwa mfano nyie kama watu wa bodi. Karibu sana Roda.
Asante, asante Beni, na kama ilivyotambulishwa ndugu wasikilizaji, naitwa Roda Kabarua na mimi ni mkuu wa kanda bodi ya utalii Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwanza kwa ufupi, kabla sijaendelea, nipende kuitambulisha taasisi yangu, pengine watu hawaifahamu,
Watu mara ya kwanza leo ndo pengine wanaisikia pia.
pengine watu wengine ndo wanaisikia.
Pengine tunaangalia na watu wengi zaidi ya milioni 10 hapa sasa hivi.
Yes.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo Bodi ya Utalii Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na unajua wizara yetu ina taasisi nyingi, kwa watu waga wanazichanganya majukumu yetu.
Ndio.
Lakini kimsingi majukumu tuliyopewa na serikali ni kuhakikisha tunatangaza utalii wa nchi ndani na nje ya nchi.
Okay.
Kwa kuhakikisha wananchi wanaweza kufahamu vivutio vyetu vya utalii tulivyo navyo, waweze kuvitembelea kwa malengo makuu ya kujenga uchumi wa nchi yetu.
Okay.
Na pia na faida zingine ambazo wanazipata kwenye utalii. Kwa hiyo ndio Bodi ya Utalii Tanzania. Lakini mimi natokea ofisi za kanda ya Ziwa ambapo tunasimamia mikoa sita ya kanda ya Ziwa, ambapo kwa shughuli tunazozifanya hapa kanda ya Ziwa tunahamasisha utalii wa ndani.
Okay. Okay.
Kwa maana kwamba tunatoa elimu kwenye jamii kama ulivyotangulia kusema kwamba leo ni siku ya kijamii. Kwa hiyo kama Bodi ya Utalii Tanzania tunatoa elimu kwenye jamii Waweze kufahamu vivutio tulivyonavyo hapa nchini, namna gani ya kuweza kuvifikia na kuvitembelea.
Ndio.
Licha ya kwamba utalii unajenga uchumi wa nchi yetu, lakini pia utalii una faida nyingi.
Oh, yes, nyingi tu.
Utalii unajifunza mambo mengi, like kama unavyofahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa kuwa na vivutio vingi. Kwa Watanzania lazima wajivunie kujua vitu vyao kama vivutio vyao vya nchi yao na kuweza kuvitembelea kwa lengo la kufurahia.
Okay.
Lakini utalii unakufanya wewe uweze kufurahia, tunasema unaondoa stress.
Na hicho ndio nataka kusema sasa hivi kuna tatizo la matatizo ya afya ya akili. Kuna sonona, kuna msongo wa mawazo, Sure.
Kweli kabisa. Na tafiti zinasema vipo.
Stress na depression, vipo hivyo vitu vinatusumbua sana hasa sisi hapa vidume sisi. Kwa hiyo ukienda kule safi.
Tafiti za wataalamu zinasema like kila binadamu ana changamoto ya afya ya akili, lakini kuna kiwango ambapo kikifika unakuwa umeathirika sana.
Okay. Okay.
Kwa sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii au Bodi ya Utalii tunahakikisha hiyo changamoto ya afya ya akili isiwaathiri watu katika utendaji wao kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunawaletea mambo ya utalii waweze kuenda kwenye vivutio waweze kuenjoy. Mojawapo ya faida ya utalii inaondoa stress.
Okay.
Lakini faida ya pili pia utalii unajifanya uweze kujifunza mambo mengine ambayo ulikuwa huyafahamu.
Okay.
Faida ya tatu, utalii unakuunganisha na jamii au unakutengenezea marafiki wapya.
Okay. Okay.
Connection tunaziita siku hizi. Kwa hiyo tuseme labda umetoka sasa hivi labda umeenda hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Ukienda pale utakutana na watu wengine. Kwanza utajifunza vitu vingi, utakutana na watu wengine, utatengeneza connection. Na kwenye maisha connection ni kitu cha msingi.
Of course.
Vile vile utalii ndo tunavyosema unajenga uchumi wetu. Like utalii unachangia, ni sekta kubwa ambayo sasa hivi inachangia kiasi kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni sekta nyeti na muhimu sana. Kwa hiyo hizo ni faida chache na fupi ambazo Watanzania pia wazifahamu kwamba wakija kutembelea vivutio vya utalii wanaweza kuzipata. Lakini uliuliza swali ukasema utalii
So far tunafanya nini?
so far tumefanya nini?
Katika kuna yani hapa kwa sasa hivi kwa mfano hapa tulipo hapa tunafanya nini ili kuweza kuhakikisha kwamba utalii unapiga hatua?
Sawa. Kwa sasa ndio maana niko hapa kusemea utalii, lakini kimsingi sisi bodi ya utalii ni tunafanya kazi pamoja na wadau katika kuhakikisha tunasukuma hizi gurudumu za utalii.
Okay. Yes.
Kwa chuo cha Mtakatifu Augustino ni mojawapo wa wadau wetu wakubwa ambao tunafanya nao kazi. Kimsingi wana idara ya utalii ambao idara yao ya utalii tunailink na sisi Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu wao wanatengeneza wataalamu.
Ndio.
Kwanza kimsingi mwenyewe ni product ya SAUT.
Kumbe sawa. Wewe kama mimi pia. Mimi miaka miwili pale nimepita. Mwaka wa kwanza na mwaka.
Nilikuwepo. Kwa hiyo mimi ni product ni mtaalamu ambao chuo kilinitengeneza na nimekuwa faida kwa wizara.
Okay.
Kwa hiyo na wao wanaendelea kutengeneza wataalamu. Kwa hiyo manake idara yao ina uhusiano mkubwa na Wizara ya Maliasili na Utalii.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumekuwa kama wadau as wameandaa tukio ambalo linaitwa SAUT Tourism Festival. Ni tamasha la kijamii na la utalii ambalo linalenga kufikisha ujumbe mkubwa kwa jamii kwa masuala ya utamaduni na utalii.
Utamaduni na utalii sawa.
Yes.
Sasa manake mwenye jambo hilo huyu hapa amekaa hapa alielezea vizuri sana.
Yes. Yes.
Kwanza nakushukuru sana Roda, na nitakupa nafasi hapo baadaye kuweza kuelezea pia mambo mengine yatokanayo na utalii. Mtazamaji, utalii ni huduma kwenye jamii na mwisho wa siku inasaidia katika kuongeza pato la taifa. Sasa nipo pia kwenye kipindi na Madam Magdalena Ngasa ambaye ni mkufunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT. Sasa hapa tupo kwa ajili ya kuongelea pia huduma, lakini tunaongelea pia utalii.
Ndio.
Hebu tuambie sasa, mna jambo gani ambalo mnataka kulifikisha kwa jamii?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Magdalena Ngasa, ni mhadhiri katika idara ya utalii na ukarimu, kitivo cha uchumi na biashara.
Okay. Ndio.
Tunakwenda kuwa na tamasha la utalii ambalo linafanyika katika kitengo cha utalii na ukarimu.
Ndio.
Na tamasha hili ni tamasha mahususi kwa ajili ya kuendeleza na kudumisha utamaduni wa Mtanzania.
Ndio.
Watanzania tuna mkusanyiko wa makabila mengi zaidi ya 120 na tunawakilishwa na tamaduni mbalimbali.
Zaidi ya 120. Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kuelezea Tanzania ni nini au Mtanzania ni nini, lazima uzungumze tamaduni ambazo zipo katika makabila mbalimbali. Kwa hiyo katika hili tamasha tunakwenda kuonyesha tamaduni mbalimbali ambazo zinapatikana katika Tanzania.
Ndio.
Na Chuo cha Mtakatifu Agustino kina mkusanyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, wa Tanzania na wasio wa Tanzania.
Sahihi, wageni.
Kwa hiyo kuna tamaduni nyingi ambazo tutakwenda kuzionyesha katika tamasha letu la utamaduni, la utalii, ukarimu.
Okay, ndio. Onyesha utamaduni.
Na tunategemea maonyesho haya yatakuwa ni njia mojawapo ya mafunzo na kurithisha utamaduni wa Mtanzania. Na Mtanzania unamtambuaje? Mmoja ya vitu ambavyo unaweza kumtambua Mtanzania, kwanza ni mtu anayedumisha amani. Kwa hiyo hili tamasha linakwenda kuhakikisha na kufundisha kwamba Mtanzania ni mtu mwenye amani, na hivyo linaenda kuhamasisha kudumisha amani. Linaenda kuonyesha mila mbalimbali ambazo zinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Linaenda kuonyesha vyakula mbalimbali vya kiasili ambavyo vinapatikana katika nchi ya Tanzania kupitia tamaduni za makabila mbalimbali. Ndio taswira nzima ya tamasha letu la utalii.
Tarehe ngapi?
Tamasha letu litafanyika tarehe 26 na tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2026.
Ijumaa na Jumamosi wiki hii.
Ijumaa na Jumamosi.
Kuna kiingilio?
Kiingilio hakuna, kila mtu yuko free.
Ni TZ11.
Ni TZD leo. Tunakukaribisha hata wewe ndugu mtazamaji.
Mimi sasa uhitaji kunikaribisha. Mimi ni mdau mkubwa sana wa utalii.
Ndio.
Mimi nitakuja tu pale ninapopenda bonfire.
Karibu sana. Karibu sana.
Au ikifika usiku mnatuambia rudini nyumbani.
Hapana, hapana. Kuna utaratibu tumeuweka wa kuhakikisha kwamba bonfire inafanyika.
Eti Wananzengo wanakaribishwa wote.
Wananzengo wanakaribishwa.
Okay.
Karibuni sana.
Nyie vijana hasa kizazi cha sasa, mna mambo yenu ambayo mnayapenda. Utalii umo kwenye mambo ambayo mnayapenda nyie vijana kweli?
Utalii upo tena kwa asilimia kubwa sana. Alafu sisi kama vijana
By the way, huyu ni ndo Baraka sasa Asege ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti. Mwaka ngapi?
mwaka wa tatu.
Okay, karibu sasa.
Sasa sisi kama vijana utalii upo. Naomba nianze kujibu kwanza swali lako kama ulivyouliza. Utalii upo kwa asilimia kubwa, lakini pia kwa asilimia chache kwa namna yake. Na moja kati ya vitu ambavyo tunajaribu kuvipambania ni kuchukua attention kwa vijana, alafu na kwa kizazi kingine chote kwa ujumla, kuhakikisha sasa kwamba vijana washaishika na ingia kwenye utalii, kama vile kuandaa majukwaa au matamasha makubwa kama haya tulioandaa sasa hizi la Tourism Festival 2026, ikiwa ni season ya tatu kwa sasa hivi pale katika chuo chetu cha Sauti.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama vijana tunaweka strategy tofauti mbalimbali kushawishi au kuvuta watu wajue kama kuna event, watamani kufika kwenye event kutokana na zile activity ambazo tumeziandaa kuzifanya siku yenyewe ya event na mambo tofauti tofauti.
Sasa manake vijana wa sasa kama nilivyosema wanapenda mambo yao na wako aggressive sana hasa katika matumizi ya mitandao. Nyie mnatumiaje mitandao katika kuhakikisha ujumbe wa utalii? Kwa sababu kwa mfano Zanzibar
Ndio.
wamewekeza vizuri sana kwenye utalii. Sifanyi comparison, lakini wanajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba mianya yote ya utalii inailingizia taifa pato.
Ndio.
Tanzania ukitaja nchi 10 duniani ambazo zina vivutio vingi vya utalii, okay, labda niseme 15, Tanzania imo duniani. Sasa nyie mnatumiaje platform hii katika kuhakikisha kwenye top 5 ya nchi ambazo zinatangaza vizuri utalii, Tanzania pia imo? Karibu vijana, kwa sababu mpo sana kwenye mitandao.
Asante. Sisi kama ni kweli kama ulivyosema Gen Z kipindi hiki, kitu ambacho kina tulinki na jamii ni social network kama vile hizo mitandao ya kijamii Twitter, Instagram, Facebook na kadhalika.
Ndio. Yeah.
Lakini pia hauwezi ukaingia katika hizo platform kama hauna kitu cha kukupeleka huko.
Okay, yeah.
Ya tunaita lazima uwe na niche.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama vijana ndo tunaandaa matamasha kama Tourism Festival, alafu kuhakikisha tunaiambia sasa jamii kwamba tunafanya kitu fulani, tunaiambiaje au tunaifikiaje. Kwa mfano sisi kama Tourism Sauti pale Mwanza tuna akaunti yetu inaitwa Sauti Tourism, ni Sauti TO. Ipo katika platform zote za mitandao ya kijamii, ipo Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Okay.
Kule sasa ndo tuna publish au tunaweka vitu ambavyo tunavifanya sisi kama tourism. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunashirikiana na wadau wetu kama TTB, TANAPA na Wizara ya Utalii na Maliasili Tanzania kuhakikisha sasa tunaweka kule vitu vyetu au mambo ambayo tunafanya sisi kama wanafunzi wa utalii na kuiambia jamii yote kwamba kwenye utalii kuna kitu moja mbili tatu kinaendelea, ili umma sasa uwe attention na kufahamu nini kinaendelea juu ya utalii.
Kutakuwa na nini siku hiyo? Vitu gani? Mtazamaji anataka ajue kutoka kwa mkufunzi pamoja na hapo Bwana Baraka, kutakuwa na nini ambacho kinaweza kumfanya mtu aseme kwamba mimi natoka Magu, mimi natoka Geita, natoka Kahama na kwenda kubanjuka kwenye ili jambo la utalii.
Ndio kwenye tamasha. Ndio. Cha kwanza tuna siku mbili, 26 na 27. Kitu ambacho kitamfanya mtu aje Sauti tarehe 26, kuna event, kuna moment nyingi sana kubwa za kustajabisha. Moment ya kwanza kabisa ni tutakuwa na Bonfire Night. Baada ya bonanza ile ya tarehe mchana, tutakuwa na Bonfire Night ambayo itafanyika kuanzia saa 12 jioni mpaka yani saa up to infinity.
Okay.
Haina kumalizika hiyo.
Okay.
Tutakuwa na nyama choma pale, nyama poli, za nyama poli, nyama za kawaida, mishikaki, tutakula pale, tutakunywa vizuri.
Okay.
Kutakuwa na burudani za muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali. Yes, kutakuwa na storytelling, bonfire. Storytelling naongelea zile kusimulia story au habari za kale. Tutakaa pale tuko na vikundi tofauti vya wanafunzi ambao tumeviandaa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Alafu tarehe 27 ambayo ndio siku ya event yenyewe, tutakuwa na maonyesho tofauti tofauti. Kutakuwa na nyama pori pale, kutakuwa na simba, simba kabisa, sio simba kinyago wa kuchongwa. Kwa hiyo mtu kama alikuwa amekosa nafasi ya kwenda labda mbugani kuangalia simba, kupitia hii jukwaa letu atapata nafasi ya kuangalia simba pale, ataangalia fisi pale, ataangalia atapanda farasi pale kwa bei ndogo sana ya kawaida, tofauti na ukienda National Park, kwa sababu mtu mwingine anashindwa kwenda Serengeti kuangalia hivyo vitu labda kwa sababu ya uchumi, lakini sisi tumekusogezea karibu kabisa hapo hapo Malimbe, unakuja unaangalia wanyama pori hapo, atapata fursa ya kuangalia vyakula vya kale au vyakula vya kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, upande wa Mwanza huku upande wa kanda ya Ziwa wanapika nini, kila kitu pale kitakuwepo, vinywaji pia vile vile na mambo tofauti, mambo ya fashion show, kwamba ukanda huku wanapenda kuvaa nguo za namna gani, ukanda wa kusini wanapenda kuvaa nguo za namna gani, ukanda mataifa mengine ya labda Kenya yao tuzunguka sasa.
Okay. Okay.
Yes, na yenyewe tuta showcase pale, kila kitu kitakuwepo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya siku ya event ya tarehe 27 yenyewe.
Madam, baada nitakuja kwa nani, kwa Roda.
Naam.
Okay. 25 na 26 na 27 zimeisha.
26 na 27. Ndio.
Baada ya hapo, so what? Yaani tunatarajia nini baada ya hilo tamasha kuwa limeisha?
Baada ya tamasha kuwa limeisha, tunatarajia kwamba tutakuwa na wageni wengi zaidi ambao watakuja kuungana pamoja nasi.
Ndio. Okay.
Tunategemea hili tamasha litatuunganisha na watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa tumejitangaza kuona kwamba Chuo cha Mtakatifu Agustino kinafundisha masomo ya utalii na ukarimu, na hivyo tunatarajia kupata wahitaji wengi ambao watahitaji kusoma kutoka kwetu.
Okay.
Ndio lengo hasa, na lengo lingine pia ni kudumisha urafiki na mataifa mbalimbali, kwa sababu ni kanda ya Ziwa, tumezungukwa na sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kuna Wakenya, kuna watu kutoka India, kuna watu kutoka Kongo, kuna watu kutoka Zaire.
Yeah.
Kwa hiyo hao wote ni majirani zetu ambao tunatarajia kuwa na ushirikiano nao wa karibu sana baada ya tamasha hili, na hivyo tunakwenda kujiimarisha zaidi na kujitangaza zaidi na kupanuka zaidi katika masuala mazima ya utalii na ukarimu.
Asante sana Roda. Matamasha yapo mengi kimsingi. Juzi tulikuwa tuna Bulabo, kuna tamasha la Chief Angayo Utamaduni Festival, kuna hili pia. Yanabadilisha nini katika sekta ya utalii?
Sawa. Nashukuru sana kwa swali zuri, lakini kwanza inabidi utambue kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inajaribu ku diversify mazao ya utalii. Kuna kitu kinaitwa mazao au tourism product.
Okay.
Yaani Tanzania ilikuwa imezoeleka kuona zao la utalii wa wanyamapori. Like mtu anajua ni kwenda mbugani kuangalia wanyama, it's over.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna zao jipya la utalii wa utamaduni.
Ndio.
Ni zao ambalo linagusa maisha halisi ya Watanzania au ya watu. Ndio maana unaona matamasha ni mengi, kwa sababu matamasha yamewekwa kwa ajili ya kulitangaza zao la utalii wa utamaduni. Madam hapo kasema Kwamba tuna makabila zaidi ya 120 hapa nchini, na kila kabila lina lugha yake, kila kabila lina chakula chake, kila kabila lina tamaduni zake.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa hilo ni zao la utalii ambalo sasa Wizara ya Maliasili na Utalii inajaribu kulipeleka kwa jamii, na pia ni zao la utalii ambalo linagusa jamii.
Mm.
Ndio maana unaona matamasha ni mengi. Matamasha ni mengi yanawekwa kwa ajili ya kudumisha mila na desturi za Mtanzania. Hatutamani kama Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba baada ya miaka 10 ijayo kusiwe kuna mila ya Msukuma, kusiwe kuna tamaduni za Msukuma, kwamba labda utandawazi umekuwa mpaka zile tamaduni zimekufa. Hapana, tunajaribu kupromote au kutangaza na kushiriki kwenye matamasha kama haya kwa ajili ya kutunza mila zetu. Kwa hiyo kwenye matamasha yetu tunahamasisha utunzaji wa mila, yaani Watanzania waweze kutunza mila na desturi zao ili ziweze kuonyeshwa kwa watalii. Watalii wanakuja kutoka nchi mbalimbali kuja kuangalia tu tamaduni ya Msukuma, kuja kuangalia tu tamaduni ya Masai, kuja kuangalia tu tamaduni sio ya Mchaga.
Mm. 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 Mm.
Like hivyo ni vitu ambavyo Wizara ya Utalii inajaribu kujenga utamaduni wa Mtanzania ili uweze kutumika katika kama zao la utalii. Kwa ndio maana unaona tunaenda Sauti, tulikuwa Bulabo, tutaenda kule Shinyanga, tulikuwa Arusha.
Mm. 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 Mm.
Kuna matamasha mengi ya kitamaduni yanakuwa yanafanyika kwa lengo ya kuweza kutangaza, kupromote utalii wa utamaduni. Hilo ndio lengo kubwa.
Sawa. Mm-hmm. Kuna kitu ulitaka kuongeza?
Kitu ambacho nataka kuongea pia, kuna swali ambapo uliuliza mwanzoni sikulijibu kwamba namna gani bodi ya utalii inaweza kufikia jamii au kutangaza vivutio vya utalii.
Of course, ndio, ndio.
Kama kanda ya Ziwa tuna vivutio vya utalii vingi. Kuna kategori ya hifadhi za taifa ya Serengeti, Burigi Chato, Ibanda Kyerwa, Rumanyika, Karagwe, Ugala.
Mm.
Hizi ni hifadhi za taifa ambazo ziko katika ukanda huu.
Yeah.
Tukija kwenye utalii wa utamaduni tuna makumbusho ya Bujora, tuna vivutio vya katikati ya mji, tuna Ziwa Victoria ambao ni kivutio ambacho zinafanyika cruise ship, zinafanyika island hopping, zinafanyika lake excursion.
Yeah, kikubwa. Yeah. Mm.
Shughuli mbalimbali za utalii zinafanyika katika Ziwa Victoria. Tuna utalii wa historia katika, kuna maeneo mbalimbali ya utalii wa historia ambapo yapo katika mji wa Mwanza na sehemu zingine za kanda ya Ziwa.
Mm.
Kwa Bodi ya Utalii Tanzania inatumia mbinu mbalimbali kuweza kufikia jamii, hasa jamii iweze kuelimika na kufahamu. Watu wanaogopa wasema kwenda kutalii ni gharama, ni expensive, lakini tunafika kwenye sehemu kama hizi na platform nyingine mbalimbali kuweza kupeleka ujumbe kwa jamii kwamba sio expensive, sio gharama kutembelea vivutio vya utalii. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali kufikia jamii kama hii, kushiriki kwenye matamasha, kushiriki kwenye mikutano, kutumia media tofauti tofauti, kwa sababu sasa hivi teknolojia inakuwa, kuweza kufikia jamii na kuambia kwamba utalii sio gharama, ni kitu ambacho kinawezekana.
Mm. Mm. Ndio. Yeah.
Kwa kila Mtanzania anayo wajibu wa kuhakikisha ana kila mwaka, angalau kila mwaka anatembea kivutio kimojawapo. Nafikiri wao wanafanya hivyo wewe.
Mimi tena hata kwenda kuogelea ziwani simefanya utalii.
Yaani utalii ni kitendo cha kwenda sehemu yote tofauti na nyumbani, ukaspend na ukaenjoy ukarudi nyumbani.
Sikivutio pia. Okay.
Huo ndio utalii.
Mimi napenda utalii wa ngoma. Hivi ni utalii eh?
Ngoma ni utalii, ni utamaduni huo.
Sio utamaduni huu. Juzi nilikuwa naangalia fisi pale ujue. Mpaka Bwana Fea akasema kwamba wanafikiria jinsi ya kurasimisha. Watu wanatumia tu fisi.
Kuna kitu sijajua.
Bulabo kwenye tamasha la Bulabo alisema hivyo kwamba anafikiria. Sasa mtazamaji, nipo na Roda Kabarua, nipo na Magdalena, nipo na Baraka. Baadaye nitakuwa na wageni walau kwa ufupi kuweza kuongelea mwishoni mwishoni. Lakini madam, tunapoongelea utalii, hospitality, ukarimu ni kitu ambacho tunaonekana sisi wa Tanzania bado yani ni mtihani mgumu sana kwetu.
Naam.
Yaani kuna mataifa yanatajwa kwamba ukiwapa kwenye kazi, kwa mfano kwenye hoteli zetu sisi wanafanya vizuri sana, lakini sisi wa Tanzania maskini, bahati mbaya mimi ni Msukuma.
Mm.
Sasa unaweza kukuta umemweka pale Msukuma watu maskini anavyompokea labda mtu kutoka Pakistani au sijui wapi, yani anaweza akasema bwana, mimi narudi kesho, lakini alikuwa amepanga kukaa wiki nzima.
Ndio.
Tunafanya nini katika kufundisha vizuri wa vijana wetu waweze kufanya vizuri sana katika eneo hilo la hospitality, ukarimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme kwanza eneo la ukarimu na utalii katika nchi yetu ni eneo ambalo ndio linachipukia.
Mm.
Sisi kama Watanzania tuna haiba ya ukarimu wa asili ambao tunatambulika kwamba Mtanzania ni mkarimu.
Ndio, of course, ndio. Hasa sisi Wasukuma.
Hasa sisi Wasukuma. Hata mimi ni Msukuma.
Tumeshashinda.
Lakini labda ule ukarimu wa uweledi Ambao una taratibu zake.
Okay.
Huo ndio tulikuwa tuseme tuko nyuma.
Okay.
Na hivyo sasa tunafanya jitihada na Chuo cha Mtakatifu Agustino kupitia idara ya utalii na ukarimu inafanya jitihada hiyo ya kuwafundisha sasa vijana na mtu yeyote ambaye anatamani kuingia katika tasnia hiyo ya utalii na ukarimu.
Okay.
Tunamkaribisha, tuna mafunzo maalum ya kumfundisha mtu namna ambavyo ukarimu unatakiwa uwe kwa uweledi zaidi.
Okay. Ndio.
Tuache ile asili ambayo tunayo kwamba Mgogo anamkarimu mtu kwa namna hii, Msukuma anamkarimu mtu kwa namna, Mchaga.
Na gogo watani wa school. Ndio maana umewataja.
Sasa kwa sababu kwa sababu tunavuka mipaka, kwa hiyo kuna namna ambavyo viwango vya kimataifa vinavyohitajika katika kumkarimu mgeni. Hivyo ndivyo ambavyo tunavifanya kwa sasa.
Very good.
Ndio.
Nimependa sana hiyo. Na mtazamaji, unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi. Namba yangu ni 0763 74 92 86. Naangazia huduma za kijamii na utalii ni moja kati ya huduma na wana jambo lao hawa wageni wangu kwa siku ya leo, na nikuomba sana uweze kujitokeza kwa wingi 26 na 27 kuweza kushiriki. Kuna pengine labda la ziada tuweze kutoa nafasi pia kwa wengine tuweze kusikia pia.
Ndio la ziada na la mwisho, mimi nipende kuwakaribisha sana watu wote kutoka kanda ya ziwa huku na maeneo yake yote ya jirani, kuwakaribisha sana siku yetu ya event tarehe 26 na tarehe 27 mwezi huu wa sita, inamaanisha Jumamosi na Ijumaa, yani Ijumaa kuamkia Jumamosi.
Karibu.
Wakaribie sana pale Sauti. Kama tulivyosema mwanzoni, hakutakuwa na kiingilio, lakini tunaamini atakavyokuja na atakavyoondoka hata sahau, kwa sababu aenda kutengeneza memory ambayo haitasahaulika katika akili yake, naenda kufurahia, hatajutia kuja. Kwa tunakaribisha sana watu waweze kuhudhuria, kufika, kuja kufurahia maisha, kwa sababu tunasema tourism ni kula maisha. Tourism ni kula maisha.
Nimependa sana hiyo saa.
Kwa waje wale maisha pale hiyo siku tarehe 26 na tarehe 27, waje akutane na wadau tofauti tofauti wa utalii na kutengeneza chaneli. Tunawakaribisha sana tarehe 27 na tarehe 26.
Mgeni rasmi?
Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji.
Ndio.
Ndio.
Sawa, madam.
Naam.
Hebu tuambie sasa jingine ambalo mtazamaji anatakiwa kulifahamu katika kipindi hiki kwa ajili ya kuja kula bata na utalii tarehe 26 na tarehe 27.
Kula maisha.
Asante. Mimi nisisitize kwamba utalii ni maisha na maisha ni utalii. Kwa hiyo sehemu yoyote furahia maisha, sehemu yoyote fanya utalii. Karibu utalii pamoja nasi Chuo cha Mtakatifu Agustino, utajifunza mambo mengi sana yanayohusiana na utalii na mambo mengi yanayohusiana na ukarimu. Karibuni sana.
Asante sana madam Roda.
Asante sana ndugu watazamaji wa kipindi hiki. Mimi ningependa tu kuambia kwamba kwa vile changamoto ya afya ya akili ni kubwa katika jamii, wapende kufanya utalii. Natoa tu rai wapende kufanya utalii, waweze kuenjoy na kuepukana na changamoto ya afya ya akili. Utalii ni kitu ambacho kinawezekana, waweze tu kujipanga kidogo kidogo, lakini rai yangu kwa Watanzania ambao wananisikiliza, wahakikishe kila mwaka at least mara moja anaweza kufanya utalii. Na vile vile nawakaribisha kwenye tukio letu la Sauti. Sisi tutakuwa na banda la Wizara ya Maliasili na Utalii pale. Tutakuwa tunatoa huduma mbalimbali, wanyama watakuwepo, kila kitu kitakuwepo. Kwa mtu yeyote mwenye swala lolote, hitaji lolote kuhusu wizara, taasisi zote za wizara zitakuwepo pale kwenye event yetu ya Sauti. Kwa nawakaribisha sana, lakini wasisahau kufanya utalii.
Wasahau kufanya utalii. Tamasha hilo lipo sehemu gani? Ameshajibu. Ni jijini Mwanza, Nyegezi, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Ndio. Ndio.
Ni kule ni Lavao, ni kule Raila Odinga.
Raila Odinga.
Okay. Kwenye uwanja wa Raila Odinga. Sisi wakati tunasoma kule uwanja tulikuwa tunaenda kucheza michezo yetu uwanja wa seminari kule Fawasco. Tena tulitoa ubingwa. Morning, kwa kweli imenitoa ushamba, najua utalii ni wanyama tu.
Hapana, utalii sio wanyama tu.
Alijua naenda kutembea. Anasema Tanzania mkarimu ni Msukuma tu, naitwa Bakulwa. Nipo Kazamoyo. Sawa, unaendelea kuniandikia jumba lako mfupi, namba yangu ni 0763 74 92 86. Na nipo na Roda Kabarua ambaye ni mkuu wa kanda bodi ya utalii kanda ya Ziwa, lakini pia nipo na Magdalena Ngasa ambaye ni mkufunzi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha. Nipo pia na Baraka Asege ambaye ni mwanafunzi. Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Niwashukuru sana, na wakati nikiwashukuru sasa, sasa wengine pia waje tupishane tu taratibu, wapatiwe hivyo vitu visemewe hivyo.
Asante sana.
Tuweze kuwasikia na vijana wengine tuweze kusikia, tuwapatie hivyo vitu hivyo.
Mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha Tuongee Asubuhi kutoka hapa Star TV. Tufanye chap kidogo, na baada ya kuwa tumemalizana na wageni wangu, nipo pia na wageni waweza kuangalia ni kwa namna gani basi sekta ya utalii inaendelea kupewa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri, lakini tupo katika kuangalia leo ni United Nations Public Service Day, siku ya kimataifa ya huduma kwa jamii ama kwa umma, na nipo pia na wageni wengine hapa, Matoke Maingu, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Pamoja na Matoke nipo na Jessica Elibariki, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nipo pia na ndugu yangu hapa but yes, niko na Matoke huyu hapa, nipo na Jessica, lakini pia nipo na Glory Mko, mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti.
Ili yes.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana mtangazaji.
Mkufunzi, tumeongea mengi hapa kuhusiana na hospitality na mambo ya utalii. Sasa tunafanyaje katika kuhakikisha kwamba vijana wetu na wenyewe pia wanaondoka pale wakiwa wameiva kusaidia sekta ya utalii?
Kabisa. Sasa nina machache ya kuongezea.
Karibu.
Magdalena Ngasa ameongea mambo mengi, lakini pia tamasha hili linatutambulisha kwa wadau, mahoteli, watu wa kampuni za utalii, watu wa mawizarani, kwamba mwanafunzi ikitokea kamaliza anaenda kutafuta ajira, wanakumbuka kwamba Sauti walikuwa wanafanya vitu kwa vitendo kabisa.
Sawa sawa. Yes, nimependa hiyo.
Mtu anachukua mwanafunzi wetu hotelini kama meneja, kama hospitality, kama receptionist, lakini anaenda akijua kabisa ametoka kwenye mafunzo mazuri. Ndio.
Na uzuri amekuja pale nakumbuka kipindi fulani Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti walikuwa na utaratibu kwamba walikuwa wanaleta pale, yani makampuni yanakuja pale kabla hamjahitimu, wanasema tunahitaji watu kadhaa kwenye ofisi zetu.
Ehe. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 1990 na kitu mpaka kuja kwa mwaka 2000 hapo. Baadaye baada ya watu kuwa wengi na nini ikawa imenani. Lakini sasa hivi kwamba wakija katika kuangalia hilo wanajua kabisa kwamba tunapata mtu ambaye alikuwa anafanya kitu fulani hiyo.
Sasa hivi tuna mtindo mwingine kwa ajili ya kuwatafutia wanafunzi wetu sehemu za field.
Okay.
Yes, lakini sisi ndo tunaenda kwa wadau, tunaenda kwenye mahoteli, tunaenda kwenye makampuni, tunaenda wizarani.
Okay.
Kwa badala ya sisi kuwaleta hapa, tunaenda kuwatembelea, lakini pia tuone na vituo vyao, tuone na mahoteli, tujue kabisa mwanafunzi wetu ataenda sehemu fulani.
Okay.
Lakini pia hili tamasha linatusaidia sisi iwe rahisi wadau kuwapokea wanafunzi wetu.
Okay.
Ndio.
Mpo mwaka ngapi?
Mimi nimemaliza, ni zao la Sauti.
Oh, very good. Hapa?
Niko mwaka wa pili.
Okay. Sasa unachokipata pale kinakusaidiaje sasa katika, by the way, ni passion yako kwamba ukitoka uingie kwenye sekta ya utalii au nyinyi ndo mnahitimu ukitoka unaingia kwenye benki au unaingia kwenye uandishi wa habari?
Kwa kweli mimi binafsi utalii naupenda sana na ni passion yangu na ni kitu ambacho nikikifanya huwa nafurahia sana, huwa sioni kama ni kama adhabu wala nini, nakifurahia sana.
Okay. Okay. Na pale mnaandaliwa vizuri, pengine dream zako, ndoto zako labda za kuja kufanya hivyo pale unaona zinakuja kukamilisha.
Ya zinakamilishwa kwa sababu niko mwaka wa pili, kwa maana ya kwamba mwaka wa kwanza nilienda kufanya field na nilichoenda kufanya field kiko linked na kile ambacho ninafundishwa darasani, kwa maana ya kwamba ile theory ninayopewa darasani nikifika kwenye practical part nikiona tu nasema ha, hichi kitu nilielekezwa hivi, kumbe ndo kiko hivi.
Okay.
Kwa hiyo elimu ninayopata inanisaidia sana.
Okay, kesho kutwa kuna hili jambo na inawezekana pia una uzoefu wa hicho kitu huko nyuma na sasa kinaenda kufanyika, kuna utofauti wowote mwaka huu?
Ndio, kuna utofauti kwa sababu tamasha linaenda kufanyika kwa mara ya tatu, lakini pia mimi nilifanikiwa tamasha likiwa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. Mwanzoni tulikuwa tunafanyia katika ukumbi mmoja wa darasa M15 mkubwa pia, lakini kwa sasa tunafanya Raila Odinga, sehemu ambayo ni kubwa na inachukua watu wengi, na tunaamini washiriki na wadau mbalimbali wa utalii watafika ili kuhudhuria tamasha letu.
Ndio. Sasa kuna maswala watu wanajiuliza sana, labda anapokwenda kwenye maeneo kama yale, mtu anapenda eneo la kujiachia, mtu anapenda hali ya hewa nzuri, mtu anapenda pia usalama. Hayo mambo yamehakikishwa kwamba yatakuwepo pia.
Tumehakikisha kabisa kutakuwa na usalama kwa sababu pia tarehe 26 tuna event hiyo ya bonfire. Kwa hiyo usalama upo, watu wanakesha, watu wanakula nyama, wanapiga mziki, tunacheza ngoma, kuna usalama tumeweka kabisa kwa watu tunawaomba waje.
Okay.
Tutakuwa na mazingira mazuri, tutakuwa na vyakula, tutakuwa na vendors tofauti tofauti wanaouza vitu tofauti tofauti pia. TTB watakuwepo kutuelezea, tutakuwa na wanyama. Kwa hiyo tunaomba watu waje.
Ni kitu kizuri sana.
Okay.
Lakini pia kwa wanafunzi wetu inajenga confidence. Tunaonyesha mavazi, tutacheza ngoma sisi pia na wanafunzi wetu, walimu na wanafunzi tutacheza ngoma, lakini pia inatuonyesha kwamba mwanafunzi na mwalimu hatutaki kuwa maadui.
Okay.
Tunataka kujenga ule urafiki, ukaribu. Darasani tutabaki darasani. Lakini kwenye event kama hizi tunajumuika, tuwe na mawazo tofauti tofauti.
Okay.
Kama mlivyosema Wasukuma, tunakutana na makabila tofauti tofauti ndani ya chuo. Kwa hiyo tunakuwa tuna share pia ideas.
Okay. Sawa, kuna kitu gani ambacho kinakuvutia? Sawa, upo sehemu, lakini kuna kitu gani ambacho unatamani sana sasa siku hiyo tarehe 26 na 27, kitu gani kinakuvutia zaidi kwenye hili tukio?
Mimi binafsi kinachonivutia,
Mimi napenda ngoma na vyakula vya asili.
mimi pia ninapenda ngoma, kwa hiyo ni kama umeniwahi.
Aha.
Mimi napenda ngoma na kutakuwa na wanyama pia, lakini ngoma ni kitu ambacho kinaleta kama connection fulani hivi kutokana na ile experience unayoipata, kwa sababu tumezoea kwamba Tanzania ukisema ngoma sana sana unaona tu ya Wamasai, labda ngoma ya Wasukuma imebaki tu kuwa ya Wasukuma, wanajua kuicheza Wasukuma, lakini pale kutakuwa na link kutoka kanda tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo mtu utajua, aha, Wasukuma wanacheza hivi, Wakurya ndo wanacheza hivi, Wahaya wanacheza hivi, Wamasai wanacheza hivi, hivyo. Kwa hiyo inanifurahisha mimi binafsi.
Wewe unajua kucheza ngoma za kaskazini kule?
Mimi najua kucheza ngoma ya Kimasai.
Ngumu hiyo, ngumu sana hiyo. Naruka mpaka unaweza kuruka mpaka juu wewe. By the way ni mashemeji zangu, nimeoa huko kwenu Masai, kwa hiyo. Sawa. Sasa vijana wengi wanapenda kuona vitu vyao pia, eh?
Ndio.
Manake wanapenda pia wakifika kwenye wasije wakasema kwamba haya mambo ya kizee, mambo ya old fashion, ya mambo ya watu fulani. Mambo yao vijana yatakuwepo pia pale. Vijana wana mambo yao wanayoyapenda bwana.
Ni kweli kwa sababu pia tumeandaa fashion show Bonfire, ndio Bonfire ile tarehe 26 ambayo itakuwa Ijumaa jioni.
Okay, maonyesho ya mavazi eh.
Tutakuwa na cinema, watakuwa wanaangalia movie za wildlife, watakuwa wanacheza pale PlayStation. Kwa hiyo tumeandalia vitu vizuri, na sio siku hiyo, tuna pia siku ya tarehe 27 mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo niwakaribishe watu walioko kanda ya Ziwa, Karagwe, Ngara, Tarime, Nyamhongolo, huku Nyegezi pote tutakuwa tuko pale Raila Odinga South.
Sawa. Mko.
Yes.
Kuna wakati haya matamasha ya utamaduni yanakosa uasilia kwa sababu yani ule uasili ambao watu kwa mfano mimi wanashauri watu, kwa mfano kwenye ngoma, mimi na kipindi hapa cha muziki wa asili wa Kiafrika, wakati mwingine nawaambia watu kwamba mtu anatamani kwa mfano kutoka let's say labda Nigeria, tusiende mbali, labda mtu mwingine anapenda kutoka Uingereza au Marekani, anataka kuja kuona Wamasai wanachezaje, yani hivyo hivyo kabisa asili, yani wanavyocheza.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya akija pale kuangalia ngoma ya Kimasai anaona humo kuna ukongo, anacheza kama bolingo, anacheza sijui kama hip hop, anacheza kama nini, wakati hivyo vitu ameviacha kule. Kwa hiyo ile asili inapotea pale. Sasa matamasha haya kwa mfano hilo ambalo mtalifanya lina uasili gani? Yani kwa mtu akifika pale anaona kabisa yes, hii ni asili ambayo naondoka nayo na mwakani tena kama litakuwepo nitakuja pia kulitazama.
Ni kweli tumekuwa wagumu sana kubeba utamaduni wetu. Tumekuwa tukivaa mavazi aidha kwenye sherehe, wapi mavazi ya kigeni ya watu wa Nigeria wapi, lakini sasa hivi ile tamasha ni la kwetu. Tuna utamaduni wa kwetu, tunataka kuuboresha vya kwetu kwa sasa. Unaona, tumeshikilia sisi, hatuna chochote cha kigeni. Watatuonyesha mavazi ya wa Nigeria, mavazi ya Wakenya, sawa, lakini tumebase sana kwa Watanzania.
Okay.
Tutawakilisha makabila tofauti tofauti. Kuna makabila ambayo tumeyaacha nyuma kidogo, tumezoea Wamasai, Wasukuma, unaona, lakini sasa tumejumulisha makabila sasa makabila kama hayo wengine hawajui.
Kuna Wasafwa, kuna Watindiga, kuna Wadigo.
Makabila kama hayo yanakuwa ni makabila madogo, kwa hiyo unakuta wengi sana hawajui makabila hayo. Tumezoea Wachaga, sijui Wapare, yale makabila ambayo yana shout huko nje. Lakini kwa sasa tunataka kuintroduce makabila yale ambayo yalikuwa yamejificha, yale ambayo hayakuwa kwenye tourism department darasani. Kwa mfano mwaka wa pili peke yake wako zaidi ya wanafunzi 400.
Okay.
Hawa wanafunzi 400 wametoka mikoa tofauti tofauti. Sasa kila mwanafunzi anashauriwa kubeba utamaduni wake. Unaona, kwa siku hata siku hiyo tutakuwa tumevaa kitamaduni.
Okay.
Tutakuwa tunavaa t-shirt zimeandikwa festival, lakini pia mtu anakuja ametupia kwa utamaduni kidogo.
Okay.
Ndio.
Nitamani watu je, nitaka kuuliza dress code itakuwaje?
No, dress code, boy, njoo umevaa kiutamaduni.
Okay.
Kama umepiga shati yako, t-shirt yako, weka na kautamaduni kidogo, hata karubega kwa mbali tuone unatusupport.
Okay. Sawa, lugha za zamani Mwalimu Nyerere alisema kwamba tusitambuane kutokana na makabila, eh?
Ndio.
Ndio.
Sio kitu kizuri. Lakini mimi nitauliza, lugha ya mama unaijua?
Ndio, mama yangu mimi ni Mmeru.
Lugha ya mama unaijua au ya baba?
Yeah, najua.
Aha, nimependa sana lugha ya,
Naijua.
kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu unajua moja kati ya ishara ya utamaduni au kiashiria cha utamaduni, yani alama ya utamaduni ni lugha pia.
Ndio.
Sasa sisi wazazi kwa sasa hivi tunajitahidi sana kuweza kuwafundisha watoto Kiingereza na nini na lugha hizi za kwetu, lakini zile lugha ambazo ni za asili tunaziacha. Kwa niliuliza lile purpose kabisa. Sawa, wakati tunahitimisha sasa, kuna pengine lolote la kuhitimisha kipindi chetu? Tuanzie hapa hapo tuhitimishe.
Mimi nilikuwa natamani kuwakaribisha sana kwa ukubwa kwa sababu mgeni wetu rasmi ni Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa Maliasili na Utalii. Kwa hiyo tusiangushe wizara, watu watakuwa wengi, tumealika wadau mbalimbali. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kitakuwepo pale, na sio wanafunzi tu, kutakuwa na wadau mbalimbali, media zitakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wa kanda ya Ziwa na walioko katika viunga vya kanda ya Ziwa.
Na mimi kwa kuhitimisha, nilikuwa ninapenda kuwakaribisha waje wajifunze vitu vingi sana pale, lakini pia waufahamu utalii katika aspect mbalimbali. Katika kuna sisi tunaosoma tunasema kuna geography tourism, kuna culture tourism, kuna e-wildlife yenyewe, kuna section nyingi nyingi sana za utalii.
Ndio. Yeah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakifika pale watajifunza kwamba hichi ni utalii, hichi ni utalii. Kwa hiyo wanakaribishwa sana tarehe 26 na 27 waweze kuwepo pale, umri wowote, jenda zote wanakaribishwa pale.
Sawa, mko?
Yes, sasa mimi naona kama kuna wadau ambao wanatuona leo na wanasikia leo kwa mara ya kwanza, ningependa kuwakaribisha, niwaambie hawajachelewa kutusupport. Bado wana nafasi ya kutusupport, bado wanaweza waka reach out kwetu kutusupport tarehe 26 na 27 tunaweza tukajumuika nao, ambao wanataka kusafiri pia, wanaotaka kutuma maoni yao, tunawakaribisha sana. It's not too late, you can still support us.
Okay.
Yes.
It's not too late, you can still support us. Katika kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa, na litakuwa ni tarehe 26 na tarehe 27.
Exactly. Na 27.
Ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio. Yes, tarehe 26 mainly tunafanya sisi kama wanafunzi, lakini pia wadau wanakaribishwa as well. Tutakuwa na hiyo michezo sports mchana, bonfire, then tarehe 27 ndo event yenyewe na mgeni rasmi atakuwepo.
Okay.
Yeah.
Raila Odinga pale.
Yes.
Sawa, mimi nawashukuru sana na niwatakie mafanikio katika hili ambalo ni la kijamii na ni la kurejesha kwa umma, kwa sababu watu wanakuja kujifunza, watu wanaburudika, lakini pia kuonyesha kwamba taifa letu pia lina amani.
Asante sana.
Yeah, kabisa.
Kabisa.
Maanake unajua vitu kama hivi ndio vinafanya pia serikali inatoa huduma nzuri, watu wanatoa huduma nzuri, lakini pia hata wahisani wakiangalia wanasema kwamba very, kumbe Tanzania watu wanaweza wakakaa wakajadili pamoja wakafly bonfire pale. Mimi napenda sana bonfire.
Story, tunajumuika, unajua story nyingi, uongo
Story zinakuwa nyingi sana.
Nyama choma.
Huyu bwana sasa ushindwe sasa.
wa pale na hapa, kabisa.
Nyama choma.
Ushindwe.
Unaota moto huku unakula nyama.
Na pia wanakaribisha wa vijana.
Kabisa.
Karibuni sana.
Karibuni sana. Tujumuike kwa pamoja.
Mkakutana na vijana wenzenu sasa kule. Na muziki si unapiga wewe, itakuwa vizuri sana ukienda kuupiga pia. Mtazamaji, labda nirudie tena kwa Kisukuma, nakwambia the UN Public Service Day intends to celebrate the value and virtue of public service to the community. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa pia ni katika kuhakikisha kwamba tunaadhimisha na tumeiadhimisha hiyo, tumesherehekea siku ya huduma kwa jamii, lakini tukiangalia eneo la utalii ambalo pia ndugu zetu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti wamekuja nalo intentionally kabisa katika kuhakikisha kwamba wanarejesha kwa jamii, wanaifahamisha jamii, wanaiburudisha jamii, lakini pia kuitoa jamii katika changamoto. Unajua, unapokaa pale ukasikiliza zile beats, zile ngoma zinapigwa, watu wanacheza, moto unaruka, story na nini na nini, shida zako unaacha kule.
Au shida.
Basi mambo yote yanakuwa mazuri sana. Hii inatusaidia katika pia kuondoa msongo wa mawazo, kuondoa sonona na matatizo mengine ambayo kiukweli sasa hivi yanachukua Kwa maisha ya watu wengi sana. Nashukuru sana. Nimekuwa na Matoke Maingu, asante sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Nimekuwa na Jessica Elbariki, asante sana kuja kwenye kipindi. Nimekuwa na Glory Nko mkufunzi, asante sana kuja kwenye kipindi. Awali nilikuwa na Baraka Asegi pamoja na Magdalena Ngasa na Roda Kabarua. Mtazamaji, mimi tarehe 26 na 27 nitakuwepo.
Karibu sana.
Sana.
Ya, asante sana. Kwa niaba ya Jovin pamoja na Venita pamoja na Lucia Mkono, Musa na wengine wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki tukisherekea siku ya huduma kwa jamii. Mimi ni Bernard James BJ, asante na nikutakie asubuhi njema.
Afrika katika biashara. Afrika si bara tu, ni nguvu ya kiuchumi inayo.